Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kutimiza malengo ambayo tulijiwekea msimu huu, malengo ya kurejea tena, malengo ya kufuzu kwenye hatua ya robo fainali. Haukuwa mchezo mwepesi, lakini tumefanikiwa kutimiza malengo yetu baada ya juhudi na jitihada kubwa kutoka kwa wachezaji wetu. Kila mmoja hapa anafahamu nguvu aliyokuwa nayo Bravos anapokuwa nyumbani kwake. Kila mmoja anafahamu ubora aliyokuwa nao na rekodi aliyokuwa nayo Bravos anapokuwa nyumbani kwake. Ni mpinzani ambaye anatumia nguvu kubwa, maarifa yote kushinda nyumbani, na ndio maana haishangazi kuona ndio timu pekee ambayo nyumbani kwake mpaka kufikia mchezo wa jana alikuwa hajapoteza hata mchezo mmoja wala hajapata sare hata mchezo mmoja. Kushinda michezo mitatu ya nyumbani mfululizo haiji bahati mbaya, ni kutokana na ubora aliyokuwa nao. Alianza kufanya hivyo tangu kwenye kuania kufuzu kuingia hatua ya makundi, na baada ya kuingia hatua ya makundi akaendeleza moto huo huo wa kushinda nyumbani. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club tumeenda ama tulienda Angola tukiwa tunatambua ugumu tunaokwenda kukutana nao, lakini tukasema wacha tukapambane tukapate matokeo mazuri, na hatimaye tumefanikiwa, tumepata matokeo mazuri. Matokeo mazuri kwa sababu yametuwezesha kutimiza malengo ya kuingia hatua ya robo finali. Sare ambayo tumeipata dhidi ya Bravos ni sare yenye thamani kubwa sana kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, ugumu wa mpinzani wetu nyumbani kwake, na sababu ya pili ni sare ambayo imetupeleka moja kwa moja kwenye hatua ya robo finali. Sisi Simba Sports Club, kuanzia kwa benchi la ufundi, wachezaji, viongozi na mashabiki, tunayo furaha kubwa kuona tumefanikiwa kufuzu kwenda robo finali tukiwa bado na mchezo mmoja mkononi, lakini tumefanikiwa kufuzu robo finali tukiwa ugenini, na tumefanikiwa kufuzu kwenda robo finali tukiwa tumeshinda michezo mitatu na kutoka sare mchezo mmoja. Ni rekodi ambayo hatujawahi kuifikia kwa siku za hivi karibuni, lakini msimu huu imewezekana, ni kutokana na ubora uliopo kwenye timu yetu hivi sasa. Mechi ilivyoanza mwanzoni haikuwa na pressure. Before hapo mechi ilikuwa na pressure kwa sababu tunafahamu tunacheza na mpinzani katili kiasi gani anapokuwa katika ardhi ya nyumbani kwao Angola. Kwa hiyo kabla mechi pressure ikawa kubwa, lakini baada ya mechi pressure ikamalizika kwa sababu tulionekana kuwa bora sana dhidi ya mpinzani wetu. Dakika kama 19 20 za mwanzo hivi tulikuwa tunapumulia nyumbani kwake tu, mashambulizi mengi yalikuwa yanaelekea kwake, tukawa tunawachezea nusu uwanja na uwanja umeinama, tukawa tumeweza kuwamiliki na kuwa contain kwa kiasi kikubwa sana. Muda wowote tukasema hapa goli linaingia, na pressure ikawa imeondoka kabisa kwa upande wetu, lakini ghafla pressure ikarejea baada ya wao kupata bao la kuongoza kipindi cha kwanza. Hapo sasa ndio pressure ikawa kubwa, tukaanza maombi, lakini hatimaye vijana wetu wakatulia, wakasawazisha na mnyama akafanikiwa kuondoka na sare moja. In general niseme tu ya kwamba performance ya mchezaji mmoja mmoja ndani ya Simba, ubora wao ndio ambao umetusaidia kufika hatua hii hii leo. Imetusaidia kutembea kifua mbele sisi Simba Sports Club. Imetusaidia kuringa na kutamba kwa sababu tumetimiza malengo. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba kila mchezaji wa Simba ametoa alichonacho na kufanikiwa kuisaidia Simba kufikisha alama 10 na kwenda robo finali. Kwanza ameshaomba msamaha yeye mwenyewe kama mchezaji, na binadamu anapoomba msamaha maana yake amefika mwisho kwenye kesi husika ama kwenye tukio ama jambo husika. Yaani hakunaga mjadala mwingine tena baada ya mtu kuomba msamaha. Mtu akiomba msamaha maana yake ametambua kosa lake na ameshaomba msamaha. Maana yake ni kwamba anaondoa room ya kuendelea kujadili tena hilo jambo. Che Malone amekosea na yeye mwenyewe amegundua kama amekosea na ameomba msamaha Kwa kukosea kwake, na sisi kama Simba Sports Club, kuanzia wachezaji wenzie, viongozi pamoja na mashabiki, hatuna budi kumsamehe kwa sababu yeye mwenyewe mkosaji ameshatambua kama amekosa, na hivyo hatuna budi kumsamehe. Ni kweli amefanya kosa, ni kosa ambalo limegharimu timu na sio kosa lake la kwanza, lakini hatuna budi tena ya kumsamehe kwa maslahi mapana yake yeye mwenyewe na Simba Sports Club. Tunalazimika kumsamehe kwa sababu ukweli ni kwamba bado tunamhitaji. Ukiangalia kwenye dakika 90 Che Malone anafanya mengi mazuri na anafanya kosa moja ambalo linatugharimu. Kwa mantiki hiyo basi ni jukumu letu sisi kama mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba kusimama naye bega kwa bega ili lile kosa moja analolifanya aweze kuliondoa na aweze kuwa bora kwa dakika zote 90. Na mimi niseme kitu kimoja kuwaambia mashabiki wa Simba kwamba kwa sasa hatuna budi kusimama na Che Malone, kuendelea kumkumbusha kupunguza aina hiyo ya makosa, kwa sababu kuna siku unaweza ukatengeneza kosa kama hilo ukawekwa moja, alafu ndo shughuli ikawa inna lillahi, ukawa umeondoka mashindanoni ama umepoteza huo mchezo. Kwa ni jukumu letu sisi kama mashabiki kumkumbusha Che Malone kuongeza umakini hasa anapokuwa katika eneo la mwisho. Mimi naamini na kila mwana Simba anafahamu hilo. Che Malone ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji bora sana, na kila mchezaji ana nafasi ya kufanya makosa uwanjani. Jukumu letu ni kumkumbusha yeye pamoja na benchi la ufundi kuendelea kumkumbusha ili awetimize majukumu yake akiwa na ukamilifu wa hali ya juu. Bado tunahitaji huduma ya Che Malone, tunamhitaji Jumapili tarehe 19, tunamhitaji kwenye mechi nyingine za robo finali, nusu finali, tunamhitaji kwenye vita ya ligi kuu ya NBC. Tukimtoa mchezoni hivi sasa, maana yake ni kwamba hata kile kibora ambacho tunakipata kutoka kwake hatutokipata tena. Kwa hiyo ni muhimu tukasimama naye. Wakati huo sasa viongozi tukiendelea kufanya tathmini juu ya makosa yake ili tuje tufanye maamuzi sahihi kutokana na kile ambacho anakifanya. Ya, kwanza ni vema tukawatangazia Watanzania ya kwamba Simba amefuzu kwenda hatua ya robo finali. Kuna wengine bado wana mashaka mashaka, wanauliza sasa inakuwaje kama mechi ya mwisho Simba akapoteza alafu Bravos akamfunga Sfaxien, itakuwaje? Wote watakuwa wamefikisha alama 10. Bravos hata ashinde magoli 80,000 haendi popote. Mnyama hata tukipoteza mechi ya mwisho kwa magoli 200,000, mnyama anakwenda robo finali. Kwa it's very important kila mtu akafahamu ya kwamba tayari mnyama yuko robo finali hivi sasa, na sisi tayari tumekwenda robo. Sisi mechi yetu baada ya kupata sare dhidi ya Bravos hatujafufua matumaini. Sisi tumefuzu robo finali straight. Kuna ambao wamefufua matumaini. Sisi tumefuzu robo fainali moja kwa moja baada ya kupata ile sare. Kwa sisi tumeshamaliza kazi, lakini in a real sense kazi bado wanasimba hatujamaliza, na hili ningependa kulizungumza kwa kinywa kipana sana. Kazi wanasimba bado hatujamaliza. Tuna mchezo tarehe 19. Kwa nini bado hatujamaliza? Kwa sababu kwanza hatuwezi kukubali kufungwa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Hata kama tumefuzu, lakini hatuwezi kukubali kuvunjiwa heshima ukweni. Ni muhimu twende tukapate ushindi tarehe 19. Lakini ukiangalia kati ya kundi letu timu zote tumezifunga kasoro timu moja tu ambayo ni Constantine. Bravos tumemfunga, Sfaxien tumemfunga, Constantine peke yake ndiyo bado hajafungwa na Simba Sports Club. Na sisi tungependa kuona kila timu yenye kundi letu inafungwa na Simba Sports Club. Tunamfunga wapi Constantine? Tunamfunga Jumapili ya tarehe 19. Lakini sababu nyingine ya msingi ambayo tunasema kazi hatujaimaliza, Tunahitaji kuongoza hili kundi, kundi A la michuano ya CAF, la michuano ya kombe la shirikisho. Tunahitaji kuongoza kundi kwa sababu moja kuu ya kimsingi, sisi ni timu kubwa sana, sisi ni timu bora kuliko timu zote ambazo zipo kwenye kundi letu. Constantine hatufikii kwa ubora, Sfaxien ndo tumemwacha mbali vibaya vibaya, Bravos ndo hatugusi hata kidogo. Kwa hiyo ni muhimu sisi kumaliza wa kwanza kwenye kundi letu ili kuonesha ukubwa wetu. Lakini kingine cha msingi sana, and this is very important, kila mwana Simba akaelewa, ni kwamba tunahitaji kuongoza kundi ili kwenye kupanga draw ya kwenda hatua ya robo finali tupangiwe mpinzani ambaye tutaanzia nyumbani kwake. Kanuni ziko very clear. Mshindi wa kwanza kwenye hatua ya makundi, kwenye hatua ya robo fainali, anaanzia ugenini, anamalizia nyumbani kwake. Kwa kama tutamaliza wa kwanza kwenye kundi letu, kwenye robo fainali tutakayepangiwa naye tutaanzia nyumbani kwake, tutamalizia Benjamin Mkapa. Kwa hesabu hiyo, mnyama namuona anakwenda zake nusu fainali, kwa sababu tunaanzia ugenini, tunashikilia bomba Benjamin Mkapa, tunakuja kumwangamiza mtu. Kwa hiyo ni muhimu mno mnyama akamaliza wa kwanza kwenye hatua ya makundi ili tunapokwenda kwenye robo fainali tuanzie ugenini, tunakuja tunamalizia nyumbani, mnyama anakwenda nusu fainali kiulaini kabisa. Kwa hiyo mwana Simba, hii ndio mechi ambayo hautakiwi kuja uwanjani siku hiyo, hautakiwi kukosa kuja uwanjani siku hiyo.